Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu anatuwafikisha nacho. Na tukiendelea na darsa zetu leo kwa taufiki ya Allah, bado tunaendelea katika Suratul A'rafi, na leo tutaondokea aya ya 31 pale mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anaposema: ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati minar rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Aya hizi ndiyo darasa letu litaondokea hapo, na wanatuambia wanawazuoni ya kwamba aya hii ya 31 sababu nuzuli yake yamekuja maelezo kwamba kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, anasema Ibn Abbas, kanat almar'atu, wakati wa ujahilia, kwa maana kabla ya kupelekwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zilikuwa katika zama hizo mwanamke pamoja na heshima yake yote, pamoja na thamani yake yote, pamoja na kutakiwa awe mwenye kujistiri kuliko mwanamume, Lakini katika zama za jahilia, Ibnu Abbasi anatuambia mwanamke huyo tatufu bilbaiti uriana, alikuwa anazunguka nyumba ya Allah Alkaaba hali akiwa yuko uchi. Huyu mwanamke hakuwa anaridhika kuzunguka katika nyumba hii hali ya kuwa yuko uchi, kwa sababu kimaumbile mwanamke anatakiwa na anahitajika yeye kujistiri zaidi kuliko mwanamume. Kwa hivyo mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake wa zama hizo, mwanamke huyu aliitwa Dhubaatu bintu Amur. Bibi Dhubaa wakati akiwa anazunguka katika nyumba hii ya tangu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, alisema maneno haya, anasema: man yuiruni, nani atakaye niazima mimi, tatwafan tajaluhu ala farjiha. Anasema mwanamke huyu, nani atakaye niazima stara ambayo ataifanya sehemu yake ya siri kuhifadhika na stara hiyo. Kwa hivyo akawa anaimba Bibi Dhubaa maneno yake katika maabiati za mashairi, anasema: alyauma yabdu ba'dhuhu au kulluhu, leo siku hii patadhihiri sehemu yote ya siri au sehemu ya sehemu ya siri. Fama bada minhu, hiyo sehemu ambayo itadhihiri katika sehemu za siri, fala uhilluhu, mimi mwenyewe sihalalishi kuwa ionekanwe, lakini kwa kuwa ndiyo taratibu zimeshawekwa, tunalazimika kufuata hizi taratibu, ndiyo sina la kufanya, lakini siridhiki kuwa mimi sehemu yangu ya mwili ya siri ionekane ima yote aionekane baadhi yake, sihalalishi wala siridhiki kufanya hivyo. Maneno haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyapa thamani kubwa, ndiyo akateremsha kauli yake tukufu inayosema: ya bani Adama, enyi kizazi cha Adamu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, chukueni nguo zenu, inda kulli masjidin, kila munapotaka kutekeleza ibada, iwe ibada ya tawafu, iwe ibada ya swala, lakini asije akatufu mtu hali ya kuwa hana nguo, na wala asije akaswali mtu akiwa hana nguo. Ya bani Adama, enyi wana wa Adamu, khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu. Nguo ndiyo mapambo yanayompamba mwanadamu. Hata mwanadamu hupendeza zaidi anapokuwa na nguo, lakini mwanadamu anapokuwa hana nguo inamstahikia akae sehemu ya faragha, kwa sababu hapendezi hata kuonekana na wanadamu wenzake. Khudhu zinatakum, chukueni pambo lenu wanadamu, kwa maana ya nguo zenu. Inda kulli masjidin, Kila munapotaka kutekeleza ibada, iwe ya swala, iwe ya tawafu. Wakulu, kuleni alivyovihalalisha Allah. Washrabu, kunyweni alivyovihalalisha Allah. Wala tusrifu, lakini msifanye fujo, msifanye israfu. Innahu, kwani Allah tabaraka wa taala, la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufanya israfu. Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufanya israfu. Kwa hivyo kuleni, kunyweni katika utaratibu wa kawaida. Watu wasile mpaka wakamwaga, watu wasivae mpaka wakatupa, watu wasinywe mpaka wakamwaga. Mungu hapendi watu wenye kufanya israfu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, khudhu zinatakum, chukueni mavazi yenu, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kutekeleza ibada, iwe swala au iwe tawafu. Ailbasu, vaeni, afkhara thiyabikum, zile nguo zenu za fahari, nguo zenu za thamani, nguo zenu zilizo nzuri. Wa athharaha, na muvae zile nguo zenu zilizo tahara zake. Tahara ziko katika maana mbili, kuna taharatul maanawiya na taharatul hisiya. Kwa hivyo Allah anapotwambia tuchukue nguo zetu tena zilizokuwa tahara, maana yake anakusudia tahara zote mbili. Kuna tahara ya hisia, kwa maana nguo iepukane na najisi, iwe najisi yenye kuonekana au najisi isiyoonekana. Kwa maana mswaliji lazima awe na uhakika wa nguo yake kuwa haina najisi. Hiyo ni taharatul hisia. Lakini taharatul maanawiya, nguo anayoswalia mtu, nguo anayofanyia ibada nyingine yoyote, ahakikishe kwamba nguo hiyo ameinunua kwa pesa zilizo za halali kwake kuinunulia nguo hiyo. Asiponunua kwa pesa ya halali, imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu atakayenunua nguo tuseme kwa dirhamu 10 tu, ndani ya dirhamu 10 moja ikawa ya haramu, alafu nguo hii akaswalia, swala yake hiyo haikubaliwi. Kwa hivyo tunapoambiwa tuchukue nguo zilizo athhar, atharu katika maana mbili, taharatul maanawiya, kwa maana hii nguo ipatikane kwa pesa za halali, wa taharatul hisia, na kwamba iwe tahara kwa maana ya hisia, iwe haina najisi. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anatuambia ilbasu, vaeni, afkhara thiyabikum, zile nguo zenu za fahari. Sio kama vile tunavyoelekezana kwamba auratu rajuli ma baina suratihi wa rukubatihi, kwamba mtu anakuja kuswali kavaa kikauoshi kwa sababu tu ameziba kitovu na huku chini kavaa kibukta kimefunika mafuti, akaona kwamba hii kwenda kuswalia haina tatizo.
Ni kweli swala yako itaswihi, lakini agizo la Allah anakuagiza wende ukazungumze naye ukiwa umevaa nguo za heshima. Kwa nini? Mwanadamu huyu huyu anapoitwa na mkuu, iwe wa wilaya au wa mkoa, huwa anashaini na kutafuta nguo yake iliyo bora, kwa sababu anasema nakwenda kuzungumza na mkuu wa wilaya. Sasa huyu anapokwenda kutekeleza ibada ya swala, anakwenda kuzungumza na mfalme wa wafalme, basi anastahiki zaidi kuwa amevaa nguo iliyo bora zaidi, nguo iliyo ya heshima zaidi, kwa sababu anakwenda kuzungumza na bosi wa mabosi. Khudhu zinatakum, chukueni nguo zenu zilizo bora, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kutekeleza ibada ya swala au ibada ya tawafu. Ailbasu afkhara thiyabikum, vaeni zile nguo zenu za fahari. Wa athharaha, vaeni nguo zilizokuwa taharifu zake. Inda kulli salatin, kila mnapotaka kuswali, au tawafin, au mnapotaka kutufu. Kwa hivyo ucha Mungu hauko katika kuvaa maraparapa, hauko katika kuvaa maguo mabovu mabovu. Ucha Mungu ni kitu kingine, lakini Mwenyezi Mungu anatutaka tuvae nguo zilizokuwa na heshima, nguo ambazo ukivaa wewe unayevaa unakaa sawa katika nguo hizo. Sio ucha Mungu kiatu yeboyebo, nusu kishafika jaani, nusu ungali nacho mguuni. Ukiulizwa kwa nini unafanya hivi, hii ni takwa, huu ni ucha Mungu, hatutaki ria. Uislamu haukusema hivyo. Kuleni, kunyweni, vaeni, msifanye israfu. Hilo ndio alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakulu, kuleni alivyovihalalisha Allah. Washrabu, kunyweni alivyovihalalisha Allah. Wala tusrifu, katika hivyo musifanye fujo na israfu. Musifanye fujo na israfu. Ay la tusrifu fi zina, msifanye fujo katika mapambo. Wal akili, msifanye fujo katika kula. Washurbi, msifanye fujo katika kunywa. Bima yadhuru binnafsi wal mali, mukala vyakula mukanywa vinywaji vinavyodhuru katika nafsi zenu. Kwa mfano vileo, msile vileo, mnafanya madhara katika nafsi zenu. Lakini vile vile zisitumike mali katika kutumia matumizi yasiyokuwa na faida. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitutakia mafanikio wanadamu. Lazima katika matumizi yetu kuwe na mpangilio ulio sahihi. La tusrifu fi zinati wal akli washurbi bima yadhurru bin nafsi wal mali. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hivyo? Sababu ni kwamba innahu la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi na hatowapenda watu watakaokuwa katika matumizi ya israfu. Inamtosha kilo moja, panapikwa kilo mbili, mwingine unakwenda kuliwa na makunguru. Hiyo ni israfu. Mungu hataki israfu, na kwa kuwa hapendi mwenye kufanya israfu, Mungu atamuadhibu. Ail mu'tadina hududallahi, wale wenye kupindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mungu hawapendi wenye kupindukia Taratibu alizowapangia Allah tabaraka wa taala. Almu'tadina hududallahi, wakapindukia mipaka ya Allah, fima ahalla wa harrama, katika vile alivyovihalalisha na kuviharamisha. Tutosheke katika ule utaratibu aliyotupangia Allah. Tilka hududullahi, Mungu anatuambia hiyo ni mipaka ya Allah. Tilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, msikiuke mipaka ya Mungu aliyoweka, toshekeni hapo alipokuwekeni mipaka yake Allah. Kwa hivyo mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyetuumba na yeye anatujua yote yaliyo na maslahi kwetu na anatujua yote yaliyo madhara kwetu. Ndiyo maana hata matumizi Mwenyezi Mungu ametupangilia tutumieje, tuishi vipi kwa maslahi yetu. Tayib, innahu la yuhibbu almu'tadi musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Ail mu'tadina hududallahi fima ahalla wa harrama. Baada ya maelezo haya, kama tulivyopita katika Suratul An'am, tumeona Makuraishi makafiri wao wenyewe kwa kujipendekeza kwa masanamu yao waliamua kuharamisha baadhi ya vile alivyowahalalishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu ambavyo Mungu hakuviharamisha. Ndiyo Mwenyezi Mungu analeta aya hii kuja kuwasuta Makuraishi na wanaofanana na wao. Anasema kul, sema Muhammad, uwaulize Makuraishi, man harrama zinata Allahi, nani aliyoharamisha mapambo kwa maana ya nguo au vyakula vilivyo vizuri, nani aliyeharamisha? Man harrama zinata Allahi allati, mapambo ambayo akharaja liibadihi, yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba kwa ajili ya waja wake. Allah hakuharamisha waja wake kuvaa vizuri, hakuharamisha waja wake kujipamba vizuri, hakuharamisha waja wake kula vizuri. Man, nani harrama zinata Allah, aliyeharamisha mapambo ya Allah, allati, mapambo ambayo akhraja liibadihi, Mwenyezi Mungu ameandaa mapambo hayo, ameyaumba mapambo hayo, ameyajaalia mapambo hayo liibadihi, kwa ajili ya waja wake. Watayibati, na nani aliyeharamisha vile vilivyokuwa vitamu vitamu, vizuri vizuri, mina riziki, katika riziki. Allah tabaraka wa taala akizungumza at-tayyibati, kinachozingatiwa kwanza kile alichokihalalisha Allah, hicho ndiyo kitakuwa at-tayyib. Ukiacha ule utamu na ladha, kwanza at-tayyibati, kile alichokihalalisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, mina riziki, katika vyakula au katika riziki. Kwa maana anaambiwa Bwana Mtume, kul lihaulai ljahala, Muhammad sema uambie hawa makafiri wajinga, minal arabi alladhina yatufuna bilbaiti urata, ambao wanatufu katika Alkaaba wakiwa uchi, wayuharrimuna ala anfusihim, Na wanaharamisha kuziharamishia nafsi zao, ma uhillat lahum minat-tayyibati, vile vilivyohalalishwa kwao katika vitu vizuri vizuri. Man harrama alaikum tajammula, nani aliyewaharamishia juu lenu msijipambe, bithiyabi, kwa manguo, allati khalaqaha Allahu linaf'ikum, mavazi ambayo Allah ameyaumba kwa ajili ya manufaa yenu, minan nabati, kama vile vyakula, walmustaladhati, na vitu vile vilivyokuwa vitamu vitamu, minal maakuli walmasharibi, vyenye kuliwa na kunywewa. Walistifham, na hili suala lilinkari wataubihi, kwa maana Allah anamtuma mtume wake wambie hakuna aliyeviharamisha hivi, anayehalalisha na kuharamisha ni Allah. Hakuna mahala ilipokuja aya Mungu anasema msile vizuri. Hakuna mahala ilipokuja aya Mungu anasema msinywe vizuri. Hakuna aya iliyokuja ikasema msivae vizuri. Kwa nini mnajipa mashaka? Kwa hivyo suala hili lina maana ya inkari wa taubihi. Anaambiwa tena mtukufu wa darja, qul, sema Muhammad, hiya, hivyo vipambo hivyo, hayo mapambo hayo na hivyo tayibati hivyo, lilladhina amanu, kimsingi hasa Mwenyezi Mungu ameviandaa waneemeke navyo waumini, fil hayati dunia, hapa duniani hasa neema hizi zote, mavazi, mapambo, malazi, makadhalika, amewaandalia hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake waumini. Qul hiya, hivyo at-tayyibati lilladhina amanu fil hayati dunya, hivi ni kwa ajili ya waumini hapa katika maisha ya dunia, lakini khalisatan yaumal qiyama, na vitakuwa special na ni maalumu kwa waumini tu siku ya Kiyama. Lakini hivi hivi hapa duniani wanavipata na wasiokuwa waumini. Tumesoma katika dua ya Ibrahim wakati anaiweka familia yake katika ardhi ya Makka, anamuelekea Mola wake anasema, warzuku ahlahu, ya Rabbi, na kuomba watu wa mji huu uwashushie na kuwaneemesha kwa riziki mbalimbali, mina thamarati, katika matunda ya Allah. Lakini nao waombea man amana minhum, wale tu watakayetambua tauhidi yako, wale tu watakaotekeleza twaa zako, hawa ndio ninaowaombea ya Rabbi, wape riziki na neema mbalimbali. Kwa hivyo hawa ndio Ibrahima aliwatizama, lakini Allah akamwambia waman kafara, na yule atakayekosa kutambua uungu wangu akaishi anavyotaka yeye, fa umatiuhu, na yeye ntampa burdani katika maisha ya dunia. Thumma adtaruhu, kisha nitamtupa ila adhabi nar, katika adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo hawa wasiokuwa na imani, kushirikiana nao katika hizi neema ni katika hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu, wa man kafara fa umatiuhu qalila, atakaye kwenda kinyume na twaa zangu, huyo na yeye katika maisha ya dunia nitampa neema kwa muda mchache. Lakini kimsingi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia qul, Sema Muhammad, hiya at-tayyibatu, hivyo vizuri vizuri, hizo zina, hizo zina kwa maana ya mapambo, Hayo mapambo zina, vinywaji vilivyo vizuri, vyakula vilivyo vizuri, lilladhina amanu. Kimsingi Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake walio na sifa ya imani, ndio amewaandalia neema hizo. Kwa hivyo waumini wavae vizuri, waumini wale vizuri, waumini wasiwe wako varuvaru, ikawa mtu ana miaka 20 kama ana miaka 60. We bwana vipi? Anasema ucha Mungu huo. Hapana, isiwe hivyo. Ucha Mungu sio kujiweka varuvaru akakosa mtu kukoga. Huo sio ucha Mungu. Akoge, avae vizuri, Mungu akimpa neema ale vizuri, kama alivyoambiwa Karuni, wala tansa nasibaka mina dunia. Aya inaanza wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira. Neema alizokupa Allah wekeza mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya mambo yatakayokuja kukunufaisha kesho akhera. Lakini pamoja na hivyo, wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau uko duniani, unastahiki kula vizuri, unastahiki kulala pazuri, unastahiki kuvaa vizuri, unastahiki kunywa vilivyo vizuri. Wala tansa nasibaka mina dunia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya ya kumpendeza Allah, kwani Mungu wewe amekupendezesha na kukupa neema, usisahau hilo. Kwa hivyo Uislamu hauwazuii watu kula vizuri, hauwazuii watu kulala pazuri, hauwazuii watu kujenga majumba yaliyo mazuri, sio haramu. Tayib, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, neema hizi hasa au ni ameziandaa Allah tabaraka wa taala lilladhina amanu, kwa ajili ya wale walio na sifa ya imani, fil hayati ad-dunya, katika haya maisha ya ulimwengu, khalisatan, specially kabisa vya kwao wao vizuri vizuri, yaumal qiyama, siku ya kiyama makafiri hawana watakachokipata. Siku ya kiyama mazuri mazuri yote yatawahusu waumini peke yao. Katika Suratu Nahli, Subhanahu wa Ta'ala anawakataza makafiri na wale wanaofata nyayo za makafiri, anasema wala takulu lima taswifu alsinatukum alkadhiba, msiseme tu kwa yale ambayo zinazungumza ndimi zenu ambayo ni uongo. Msiseme nini? Hadha halalun wa hadha haramun, kwamba hichi ni halali, hichi ni haramu, kwa sababu tu ndimi zenu zimeamua kusema hivyo. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili kumzulia Mungu uongo kwa lile ambalo hakusema haramu, nyinyi mkasema haramu, kwa lile ambalo hakusema halali, nyinyi mkasema halali, kama inavyopatikana gongo iliyopikwa porini ikaitwa pombe haramu, ikapatikana bia inayotengenezwa kiwandani na kuajiri wafanyakazi ikaitwa pombe ile ni halali na ikapewa jina la Kibo Goldi. Wala takulu, msije mkasema ni haramu, lima taswifu alsinatukum, kwa kile ambacho kinazungumzwa na ndimi zenu, alkadhiba, ambacho kinazungumzwa ni uongo. Hadha halalun Wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba, kwa madhumuni ya kumzulia Mungu asiyoyatamka na kusema. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wale wanaomzulia Allah uongo, la yuflihun, hawatafanikiwa katika dunia wala hawatafanikiwa huko akhera. Anatuambia hayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tayib, kwa hivyo Subhana anamwambia mtume wake, qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan. Hii khalisatan, kuna qiraa unaitia fatahaten khalisatan, na kuna qiraa unairufaisha hiya khalisatun, hiya khalisatun yauma alqiyama. Neema hizo ni special na ni maalum kwa waumini siku ya Kiyama. Ai hadhihi zina watayibatu fi dunya makhluqatun, vimeumbwa lilmuuminina, kwa ajili ya waumini. Wa in sharakahum fiha alkufaru, hata kama na makafiri na wao wananeemeka katika vitu hivyo. Wasatakunu khalisatan lahum yauma alqiyama la yushirikuhum fihi ahadun, siku ya Kiyama neema hizo kuanzia malazi, mavazi na kadhalika na kadhalika, neema zote zitakuwa khalisatan lilmu'minina la yusharikuhum fihi ahadun, lianna Allaha, ni kwa sababu Allah harrama aljannata ala alkafirin, Mungu ameharamisha pepo kwa makafiri. Mtu yoyote atakayekufa na ukafiri, huyo kuingia peponi ni haramu, haingii peponi. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasapoti na kuyaunga nguvu maneno haya ya Allah anasema, kulu, kuleni waumini, washrabu, kunyweni waumini, watasaddaku, na toweni sadaka waumini, kuwapa wenzenu waliowahitaji, ili muwekeze kwa ajili ya akhera. Walbasu, vaeni nguo mnazozipenda zilizo za halali, fi ghairi makhila. Anachokikataza Allah asije akavaa mtu alafu akafanya khuyalaa, akawa sasa tena kabadilisha mwendo, anajiangalia mabegani, anajihisi yeye ndio yeye. Hilo haramu. Fi ghairi makhilatin, pasiwepo na tabakhturi na jeuri, baada ya kuvaa na kula vizuri, baada ya kulala na kupata usafiri mzuri, mtu asiwe na jeuri eti kwa sababu ana gari la milioni 200 wenzake wana vibaskeli, asiwanyanyase. Tayib, wala tusrifu, msifanye israfu, min ghairi makhilatin wala sarfin, bila ya kufanya tabakhtur wala kufanya fujo yoyote. Fa inna Allaha, illa ni hiyo, kwani Allah tabaraka wa taala yuhibbu an yara athara ni'amihi, Allah anapenda aone athari ya neema alizomneemesha ala abdihi, mja wake. Mungu akikupa neema, Mungu anataka aone athari ya neema aliyokupa. Sio Mungu anakupa neema alafu wewe unakwenda kufata boflo mikunguni. Kwa sababu gani? Boflo za mikunguni 10 shilingi 500. Acha ubakhili, Mungu hapendi hilo. Zinatosha hizo, hii lugha zinatosha. Akakwambia nani? Kula vizuri.
Tayib, inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu, anapenda, an yara athara ni'amihi, kuona athari ya neema alizozineemesha, ala abdihi, alizomneemesha mja wake. Kwa hivyo hii ni hadithi pia inasapoti maelezo haya ya Allah tabaraka wa taala. Mungu anasema katika aya nyingine, wa amma bineemati rabbika fahaddith, neema za Mola wako zizungumze, kwa maana zishukuru. Neema za Mola wako zishukuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza siku moja kwamba yeye ndiyo sayyidi waladi Adam, kwamba yeye ndiyo bwana wa watoto wa Adam. Sayyid waladi Adam, ana sayyid waladi Adam, mimi ndiyo bwana wa watoto wa Adam. Wala fakhra, sisemi hivyo eti kwa kujikweza, bali ninasema hivyo kutekeleza amri ya Allah, wa amma binicmati rabbika fahaddith. Tayib, kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema kama hivi, kadhalika ay nubayinu wa nuwadhihu alayati tashri'iyya. Kadhalika, kama hivi tunavyoweka wazi, kama hivi tunavyopambanua hukumu mbalimbali, nufassilu alayati, tutaendelea kuziweka wazi na kuzipambanua aya mbalimbali, hoja mbalimbali, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua kilichofafanuliwa wakafahamu. Liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua. Ainubayinu wa nuwadhihu alayati tashri'iyya min yatadabbaruna. Mungu anazungumza na watu wenye kuzingatia. Liqaumi yatadabbaruna, kwa watu wenye kuzingatia. Kwa nini Allah kasema hivi? Wanakaa kutafakari na kuzingatia. Liqaumin yatafakkaruna yatadabbaruna, wanazingatia nini? Hikmatallahi, hikma za Mwenyezi Mungu katika nguo, hikma za Mwenyezi Mungu katika chakula, hikma za Mwenyezi Mungu katika vinywaji. Wanakaa wakazingatia, kwa nini kinywaji hichi Mwenyezi Mungu kakiharamisha? Wanakaa kuzingatia wakatadabbar. Liqaumi ya'lamun, ay liqaumin yatadabbaruna, kwa watu wanaokaa wakazingatia hikmatallahi wayafqahuna tashri'ahu, na wakajua sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio watu anaozungumza nao Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Liannahumul muntafiuna, kwa sababu watu hawa ndio wanaonufaika na mazungumzo yao na Allah. Kwa hivyo Mungu anazungumza na watu ambao anaamini wananufaika. Sawa? Ndio maana hairuhusiwi kwenda kuisoma Qur'ani mkutanoni bwana, pale atanufaika nani? Eti mtu anatetea pale, watasimu hapa kuna watasimu. Mtu anasoma Qur'ani, mwingine anapiga lile dude la mziki lile mdundundu, unatuchelewesha. Umefahamu eh? Si mahala pake. Huwezi kwenda kuisoma Qur'ani katikati ya watu wanacheza magoma. Sikilizeni kwanza, qala Allahu tabaraka wa taala. Hapo mahala sipo, si mahala pake. Kwa hivyo Qur'ani, Mwenyezi Mungu anazungumza na watu yatadabbaruna, watu wanaozingatia hili haramu wanazingatia, hili halali wanazingatia, hili liko hivi wanatafakar. Wao ndio watu wanaonufaika na mazungumzo yao na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema, kul, sema Muhammad, innama, hakika si vingine, harrama rabbi, ameharamisha Mola wangu, alfawahisha, mambo machafu, zinaa, fawahisha hiyo, liwati, fawahisha hiyo, ma dhahara minha wa ma batan, fawahisha kwa vyovyote itakavyokuwa, ifanywe kwa siri, ifanywe kwa dhahir, maadam ni fawahish, hiyo Mwenyezi Mungu ameiharamisha. Ametumia adatu hasri kama kwamba haya tu Mwenyezi Mungu ndiyo aliyoyaharamisha, siyo hayo munayo yasema nyinyi. Innama ndiyo adatu hasri, innama, hakika si vingine, harama rabbi, ameharamisha Bwana wangu. Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha, eh? Hakuna mwenye mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha isipokuwa Allah jalla jalalu subhana, ndiyo mwenye mamlaka hayo. Ndiyo ile aya ya kwanza aliwauliza makafiri, man harrama zinata Allah, nani aliyopewa mamlaka ya kuharamisha mapambo ya aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu subhana, liibadihi, kwa waja wake, nani mwenye mamlaka hayo? Kwa hivyo hapa anakuja anatuambia innama, hakika si vingine, harama rabbi, ameharamisha Bwana wangu, alfawahisha, mambo machafu, ma dhahara minha wa ma batan, mambo machafu yakifanyika kwa siri ni haram, yakifanyika kwa dhahiri ni haram. Ay qul lahum ya Muhammad ma harrama Allahu illa alqabaiha min alashyai allati, mambo ambayo tafahasha qabhuha, umepindukia ubaya wake, watanaha dhararuha, na madhara yake yamefika ukomo, sawaun, sawasawa, ma kana minha fi sirri au fil alani, hayo mabaya kufanyika kwa siri ni haram, kufanyika kwa dhahir ni haram. Asije akafikiria mtu kufanya jambo lake usiku wa manane, amefunga vioo vile vya tinted, akafanya jambo lake akadhani Mwenyezi Mungu hamuoni, au akadhani kwamba kwa kuwa watu hawanioni nimewaheshimu watu, bado afahamu anafanya jambo la haramu. Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya zetu zinaendelea. Wal ithma, kuna fawahish, wal ithma, na mambo mengine ya madhambi. Hii fawahish ni yale madhambi yaliyo overdose, zinaa, madhambi yaliyo overdose, liwati, madhambi yaliyo overdose, shirki, madhambi yaliyo overdose, qati'atu rahimi, madhambi yaliyo overdose, riba, kula mali za watu kwa njia ya dhulma. Hayo ndiyo fawahish. Sasa Mwenyezi Mungu anakuja tena anatuambia wal ithma. Vile vile Mwenyezi Mungu ameharamisha mambo yoyote yale yatakayomsababishia mwenye kuyafanya kupata dhambi yoyote yale. Wal ithma, ameharamisha Mwenyezi Mungu madhambi, kwa maana kufanya mambo yatakayosababisha kwa huyo aliyefanya kupata madhambi. Walbaghi, Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma na uonevu na kujikweza mtu mbele ya wenzake, ndiyo baghi. Bighairi lhaqi, Wakati hakuna haki inayoruhusu mtu kufanya baghai, dhulma, kujikweza kwa mwenzake. Ay waharrama almaasiya kullaha, Allah ameyaharamisha maasi yote. Waludwana ala nnasi, na ameharamisha kufanya uadui kuwafanyia watu, jambo ambalo hivi sasa dunia yetu karibu tunaishi kwa uadui, tunaishi kwa dhulma, tunaishi kwa kunyanyasana, kama kwamba kuna watu wa daraja ya kwanza hawa wanastahiki wapate heshima zote, alafu kuna watu wa daraja la pili na la tatu vyovyote watakavyoishi. Haya, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakutupanga hivyo na wala hakutugawa hivyo. Anatuambia Luqmanul Hakim wakati anamuhusia mwanawe Luqman, alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe kitoto changu kipendwa, innal hikmata, hakika ya busara, hakika ya hikma, hakika ya mwendo mzuri katika dunia hii, na ili upendeze kwa wanadamu wenzako, antaamala asharata ashiyaa, katika maisha yako fanya mambo 10. Hikma, busara kwa mwanadamu katika dunia hii afanye mambo 10. Ahaduha, jambo la kwanza kabisa katika maisha yako upiganie nini? Tuhiyil qalba almayita, upiganie kuuhoisha moyo wako uliokufa. Fanya kila unaloliweza katika twaa, fanya kila unaloliweza kuyaepuka maasiya, ili moyo wako uwe hai. Kwa maana moyo ukiwa hai, ukiletewa aya au hadithi itakuwa imekwenda sambamba na moyo wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati anampa Qur'ani Nabii Muhammad anatuambia litundhira man kana hayyan, tunakupa Qur'ani ili wende ukamkhofishe yule aliyekuwa yuko hai. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, ili lipate kuthibiti tamko la adhabu kwa makafiri. Kwa maana hiyo makafiri hata kama tunawaona ahyau wanatembea, lakini kiuhalisia innahumul amwatu, wamekufa. Hata kama tunawaalika katika harusi, hata kama wanasimama kufanya baadhi ya mambo wanayoyafanya walio hai, lakini kimsingi makafiri wamekufa. Kwa hivyo Luqman jambo la kwanza anamwambia mwanawe, pigania kuuhoisha moyo wako uwe hai. Jambo la pili, ili wewe uwe mtu wa hikma, mtu wa busara, watajlisul masakina, katika maisha yako pendelea kukaa na watu maskini. Kaa sana na watu maskini, utajua kumbe mimi nina nafuu kuliko huyu, utajua kumbe mimi nina utajiri kuliko huyu. Itakuwa sababu ya wewe kumshukuru Allah. Usije ukakaa kuwaangalia walio juu yako, neema ulizopewa utakuwa uzioni na utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe una baskeli, kuna mwingine anatoka hapa kwenda Tunguu kutafuta makozi kwa miguu. Kwa hivyo wewe uliye na baskeli unastahiki useme alhamdulillahi. Kama wewe umehisi asubuhi umechemsha shelisheli, kuna mwenzio anangojea saa 7, wanasema anatumia dabodifu. Umefahamu? Asubuhi ndio hiyo hiyo na mchana ndio hiyo hiyo, kumetoka kwa chakula cha mchana na jioni ndio hicho hicho. Wewe uliyepata mashelisheli ya kuchemsha asubuhi utasema alhamdulillah, kumbe wako watu wanaishi hivi. Huyu mzee Luqman, Jambo la tatu ambalo tutamalizia katika mengi au la nne, la tatu anatuambia watatakia majalisal muluk. Mwanangu, busara na hikma, fanya kila unaloweza, usikae katika baraza za wafalme. Hata ukiwa na ilmu, ukiwa chini ya mfalme, ilmu yako haifanyi kazi, kwa sababu yule ni bosi wako. Huwezi kumuongoza bosi wako, utakuwa chini ya bosi wako. Yuko mwanawazuoni mmoja katika kitabu chake cha Taalimul Mutaallimi Tariqa Taallumi, anatuambia mtu anaweza akatihaniwa mwanawachuoni kwa mambo mawili. Moja, anaweza akapelekwa vijijini. Kule vijijini hakuna mtu akwenda kusoma kwake, watakuja komba juu ya nyumba yake, watamzungukia nyumba yake, ataona anarogwa, na yeye inawezekana sasa akaingia katika mjarabati kuanza kulipiza na yeye, elimu inapotea. Lakini kama si hivyo, ni mtu kupelekwa kuwa chini ya mfalme, hata akiwa na mailmu ya kiasi gani, mtu aliyo chini ya mfalme hawezi kuitumia ilmu yake kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, bali ataitumia kwa maslahi ya yule mfalme wake. Kwa hivyo anamwambia mwanawe, wataki majalisal muluki, tahadhari sana mwanangu, usikae katika barza za wafalme. Watusharifu alwadhia. Na jambo la mwisho kwa leo kati ya 10, anasema jitahidi sana wale watu unaowaona wanyonge nyonge, watu madhaifu madhaifu, wewe wale ndio wape heshima, wale ndio watu bora mbele za Mwenyezi Mungu. Hata Mtume alipokwenda safari yake ya Isra na Miiraji, aliporudi anatupa habari aliyowakuta wengi peponi, aldhuafaa walfuqaraa walmasakina, ndio aliowakuta. Tayib, sio haramu kuwa tajiri isipokuwa ukiwa tajiri mara nyingi unamsahau aliyekupa utajiri na unakuwa huna muda wa kutumia ile uhai wako katika kuzungumza na Mola wako. Muda mwingi wewe una mipango ya kukamilisha na kufunga mahisabu yako. Lakini utajiri una nafasi kubwa katika kuuendeleza Uislamu na kuupigania Uislamu. Lazima tuwe na watu hao, akina Abdurrahman bin Aufi, akina Abubakar Siddiq, akina Uthman bin Affan na wengine wengi walifanya kazi kubwa katika kutoa mali zao kwa ajili ya Uislamu. Kwa hivyo tunawahitaji, lakini tunawahitaji matajiri waliosimama kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi. Jambo la kwanza lazima muwe na iman. Jambo la pili, watujahiduna fi sabilillahi, ikaanza nini? Biamwalikum alafu wa anfusikum. Kwa hivyo tunahitaji mali ili Uislamu usinyanyasike na kudhalilika, ikawa kofia inapita eti mtu atia senti 50. Anajua kabisa hii senti 50 ni vibaya tu kusema haitumiki. Unaweza ukaulizwa, we nani alokuambia pesa hii haitumiki? Lakini senti 50, shilingi 100 unanunua nini? Umefahamu eh? Ndo anotia katika kofia hiyo. Tena anachapua huko huko ndani zisije zikatoka. Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah. Allahumma rabba hadhihi. Tayib, wal ithma wal baghi bighairi alhaqi wa an tushriku billahi. Anakataza Mwenyezi Mungu, ameharamisha Mwenyezi Mungu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma na kitu chochote kile, iwe jiwe, iwe sanamu, iwe mwanadamu, ma kitu chochote kile, lam yunazzil bihi sultana, ambacho Allah tabaraka wa taala hakuteremsha kwa kitu hicho hoja ya kuthibitisha kwamba nacho kinastahiki kuabudiwa, nacho kinastahiki kuchinjiwa. Basi Allah anawakataza musimshirikishe Allah. Tayib, ay taj'alu lahu shurakaa, musimjaalie Mungu washirika fi ibadatihi, katika ibada zake, biduni hujjatin au burhan. Kama mna hoja, Mungu anawambia hatu burhanakum, leteni hoja zenu, in kuntum sadiqin, kama munasema kweli. Sema hivyo subhanahu wa ta'ala. A ilahum maa Allah, katika Suratu Namli, yuko anayestahiki kuabudiwa ukimwacha Allah tabaraka wa taala? Kama kweli yupo, kul hatu burhanakum, leteni dalili, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi munasema kweli. Kwa hivyo Mungu anakataza asishirikishwe na chochote, lam yunazzil bihi sultana. Wa an taqulu, na Mwenyezi Mungu anakataza kusema nyinyi, ala Allahi, kumsemea Allah, ma la taalamun, yale ambayo hamjui, mkawa mnasema hichi halali, hichi haramu, hichi hivi. Mungu anakataza hayo. Imekuja katika kauli surati Yunus, Allah tabaraka wa taala anamuamrisha mtume wake awaulize makafiri, araaitum, nielezeni, nipeni habari, ma anzala Allahu lakum min rizqin, kutokana na kile ambacho Allah amekiteremsha au amekiumba kwa ajili yenu, kiwe ni riziki katika kula au kunywa au kuvaa. Fajaaltum minhu harama, nyinyi mkajaalia katika baadhi ya hivyo kuwa ni haramu, wa halalan, na vingine mkaamua kuwa hivi ni halali ambavyo Mungu ameviharamisha. Qul, sema Muhammadi, uwaulize, Allahu adhina lakum, Mungu amekupeni mamlaka haya ya kusema hichi halali hichi haramu. Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, au nyinyi munamzulia Mwenyezi Mungu. Am bimaana ya bal, bal ala Allahi taftarun, lakini nyinyi munamzulia Allah hayo munayoyapanga na kuyasema kwamba sisi tumekaa hapa tunafanya kazi hizi kama unavyotaka wewe. Taftaruna ala Allah, mnamzulia Mungu. Mungu hajakutumeni, Mungu hajawatuma kabisa kabisa, kwa sababu sheria zake Allah zimekamilika, hukumu zake Allah zimekamilika, taratibu zake Allah zimekamilika. Utaona katika sheria za Mungu hakuna kilichosahauliwa. Mpaka kwenda chooni kuna sheria zake, mpaka mtu anapotaka kulala nyumbani kuna taratibu zake, havamii tu mtu.
Kuna taratibu alizoziweka Allah tabaraka wa taala. Ujue dini hii imekamilika. Kwa hivyo Mungu hataki watu wala kikundi wala wasomi wakusanyike mahala labda kutengeneza sheria zinazowahusu wanadamu hata kidogo. Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yauma alqiyama, hivi wanamdhaniaje Mwenyezi Mungu wale wanaomzulia Mungu uongo siku ya Kiyama, atawachukulia hatua gani? Wanamdhaniaje subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo hayo Mwenyezi Mungu pia ameyaharamisha. Walikulli ummatin ajalun, subhana anasema kila umma una muda wake. Riwaya moja, tafsiri nyingine, kila mtu katika dunia huondoka kwa siku yake. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Kwa hivyo wewe mtu mchukie utakavyomchukia, maliza uchawi wote wa mashariki na magharibi, kama haujafika muda wake utamuona anadunda, mwisho utangaze, jamaa mchawi sana yule. Una ushahidi gani kuwa ni mchawi? Kumbe kamroga sana, anahisi kashindwa kwa sababu ni mchawi. Kumbe Mungu hajataka arogeke. Likulli ummatin ajalun, imma umma kwa maana ya watu wanakaa katika dunia, wanaondoka kwa muda aliyoupanga Mwenyezi Mungu, kuanzia Adam mpaka kufika Nabii Muhammad, tunakaa kwa utaratibu aliyoupanga Mwenyezi Mungu. Ai likulli ummatin, kila umma, kwa tafsiri ya umma, kila umma kadhabati rusulaha, uliomkataa mtume wake na kumwambia muongo, muddatun madhurubatun lihilakiha, una muda uliowekewa wa kuangamizwa umma huo. Mungu hashinikizwi. Kama kweli huyu ni mtume na siye tushamkataa, basi lete hiyo adhabu yako. Mungu hashinikizwi. Kila umma kauwekea muda wake wa kuchukuliwa hatua, ikiwa ni umma au kila mtu amewekewa muda wake wa kuondoka katika dunia. Tayib, qala fil bahari hadha wa'idun lilmushrikina biladhabi idha khalafu amra rabbihim. Huu ni waadi, manake makamio. Wamekamiwa nani? Makafiri watakaokwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Fa idha jaa ajaluhum, sasa ukishakufika muda wa kuchukuliwa hatua, la yastaakhiruna saatan, hawawezi kuchelewesha hata muda wa saa moja au dakika moja au sekunde moja. Mtu ukishakufika wakati wake, hakuna kusema madaktari tumefanikiwa kuokoa uhai wake. Wewe muogope Mungu we. Umefanikiwa kuokoa uhai wa mama na mtoto, eti huwa wanasema tumepunguza vifo vya mama wa mtoto, tumepunguza vifo vya mama na mtoto. Muogopeni Allah. Hebu tuambieni, mwaka huu ilikuwa wafe akina mama na watoto wangapi? Mtuambie kwanza, walikuwa wafe 2000. Na hayo maneno yenyewe siyo ya mdomoni tu, yawe na hoja iliyokuwa katiia ya kututhibitishia kwamba mwaka huu walikuwa wafe 2000, lakini kwa sababu ya juhudi za madaktari ndio wamekufa watu 1000. Hawa 1000 tumewaokoa. Hilo haliwezekani. Ziko takwimu zile huwa zinafanywa kwamba mwaka jana walikufa watu 4000 kwa ajili ya kuchanja kufanyaje, mwaka huu wamekufa watu 2000. Ndio hudhani kama kwamba watu wamefanikiwa kupunguza vifo. Hapana, si kweli. Mwaka huu Mungu alitaka wafe 2000, mwaka jana alitaka wafe 4000. Alafu huku kufa watu 2000 ni mtihani kwa sisi wanadamu. Tutaamini kwamba mwanadamu hana uwezo wa kuzuia mtu asife au anao?
Sawa? Tayib, fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastakdimun, ay fa idha jaa waqtu hilakihim almuqaddari lahum, uliokadiriwa kwao, la yataakharu anhum burhatan min azzaman wala yataqaddam, wala hautatangulia kabla ya kufika ule wakati uliokwisha kupangwa. Anatuambia subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahfi, wa tilkal qura, miji hiyo mingi sana, ahlakinahum, watu wake tumewaangamiza, lamma dhalamu, pale walipokwenda kinyume na amri zetu, wajaalna, na tulikadiria, limahalikihim, kwa kule kuangamizwa kwao, mauida, kulikuwa na ahadi na muda maalumu ambao subhanahu wa ta'ala aliwawekea watu hao. Tuko pamoja eh? Tumalizie aya hiyo, imetanguliwa na kauli ya Allah, wa rabbukal ghafuru dhurrahma, Mwenyezi Mungu Mola wako msamehevu mwenye rehma eh? Lau yuakhidhuhum bima kasabu, lau Mwenyezi Mungu alingelitaka kuwachukulia hatua watu kwa yale wanayoyachuma, la ajjala lahumul adhabu, angelitaka angeliwaharakishia pale wanapoaswi tu adhabu ingelijua pale pale. Bal lahum maw'idun, bali wao wamewekewa muda, lan yajidu min dunihi mauila, hawatapata mahala pa kukimbilia na kuokokea wakati muda ukisha ukafika. Tayib, nadhani muda wetu umemaliza, tuje kuondokea ya bani Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah ameahidi kutuletea mitume. Wakati anatuteremsha katika dunia alitupa ahadi hiyo eh? Imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Na hapa ndiyo anatuambia subhana, ya bani Adama, enyi kizazi cha Adam, imma yaatiyannakum rusulun minkum, bila shaka watakujilieni wajumbe wanatokana na nyinyi nyinyi wanadamu. Rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, watakuwa wakiwasomea aya zangu. Famanittaka, akisha kusomewa mtu akashikamana na uchamungu na takwa, wa aslaha, akatengeneza mambo yake kama alivyoagizwa na Mola wake, fala khawfun alaihim, watu hao hawapaswi kuwa na hofu, wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika siku ya kukutana na Mola wao. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma nawwir qulubana bilquran wa zayyin akhlaqana bilquran وحبب إلينا الإيمان بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.